Sema amina. Mji ukikufunika, hata kama una kitu kizuri namna gani, hauwezi kuonekana. Ngoja nikupe mfano huu. Kwani hujawahi kukutana na watu unaoonana nao kila siku, alafu wanakuuliza hivi uko wapi siku hizi? Ah, hamna. Eh?
Unaonana naye, lakini ukikutana naye kesho, hivi siku hizi uko wapi bana? Huonekani sana.
Umefichwa mahali.
Mji umekufunika. Hata kama una biashara haiendi, utaweza ukaona kuna mtu alinunua jana hapo, lakini kesho amerudi anatafuta duka halioni tena. Kwani shetani ana tabia ya kuiba na kuharibu. Kwa hiyo anafunika lile eneo, watu wanajikuta wanapiga matime. Kwa nini? Walishaimiliki Shinyanga, anasema hakuna maendeleo mahali hapa, hakuna watu kutoboa mahali hapa. Mimi nataka nikwambie, hapa hapa kwenye mwamba maji yatatoka katika jina la Yesu aliye hai. Hapa hapa kwenye jangwa kwale watateremka. Hapa hapa kwenye jangwa nyama itapatikana. Hapa hapa kwenye jangwa mkate utapatikana katika jina la Yesu aliye hai. Wakati wengine wanaiona ni ngumu, wakati wengine wanaona haiwezekani, wakati wengine wanaona Shinyanga ya kwamba ni zito, kwenye ulimwengu wa roho ni nyepesi katika jina la Yesu aliye hai. Maana unapolia na kulalamika, unapoona mambo ni mazito, ukirudi kwa Bwana, yeye akwambia ondoka, huwa anakuambia simama tu ukauone wokovu wa Bwana atakao kufanyia leo. Pamoja na kwamba mazingira ni mazito, pamoja na kwamba mambo ni magumu, ukienda kwa Bwana hawezi akakwambia ondoka, atakwambia mwanangu usiogope, niko pamoja na wewe. Mwanangu usiogope, mimi ninakwenda na wewe. Unachotakiwa ndani mwako ni kusimama tu ukauone wokovu wa Bwana. Na Bwana amenituma kwako, anasema leo anahitaji kuona umesimama kwenye zamu yako, ukidai vitu vyako ambavyo shetani amebeba, ambavyo shetani ameiba, yamkini alikuficha. Una huduma nzuri ndani mwako, una kipawa kizuri ndani mwako, una biashara nzuri, lakini imefichwa, haionekani. Leo ninatamka kama kuhani wa Bwana, lazima upenye katika jina la Yesu aliye hai. Lazima utoke katika jina la Yesu aliye hai. Mahali wameificha, mahali wameiweka, lazima utoke. Sema amen.
Sema amina kubwa. Siongei vitu ambavyo havipo, vipo. Kuna watu wamefichwa. Una huduma nzuri lakini umefichwa. Kila wanapotafuta mtu wa kusaidia kwenye hilo eneo hayupo.
Umeandaliwa kwenda mahali pazuri, lakini kwa sababu umefichwa, watu hawakuoni.
Halo? Halo? Ukisoma habari za Daudi utaelewa.
Ameandaliwa kuwa mfalme, lakini saa ile wanakuja wafalme, anakuja Samueli kupaka mtu mafuta ya ufalme, Daudi hakuonekana.
Wewe ulishaona baba anasahau mtoto? Soma Biblia vizuri.
Alipofika Samueli akamwambia, niletee watoto wako hapa. Biblia inasema nani huyu? Yese akaleta wanae 7.
Daudi yupo kando. Sasa swali la kujiuliza, baba alikuwa hajui kama ana mtoto anaitwa Daudi?
Na wakati asubuhi amemwaga,
Nenda kachunge kondoo.
Kwani shetani ni muongo na shetani ni mwizi. Anapokuja kuharibu, manake anakutengenezea mazingira ya kutoonekana. Na ndio maana tuna watu hapa ni wazuri kabisa, wengine ni waimbaji wazuri kabisa, wengine ni wahubiri wazuri kabisa, wengine ni wafanyabiashara wazuri kabisa, lakini kila wanapojaribu kutokea wanajikuta wanamezwa, wanafichwa, hawaonekani. Wakijaribu kutokea wanamezwa, wanafichwa, hawaonekani. Leo Bwana amenituma, anasema unatoka katika jina la Yesu. Haijalishi wamekuficha miaka mingapi, haijalishi wamekuzuia miaka mingapi, oh, wapende wasipende, unatoka katika jina la Yesu aliye hai. Watake wasitake, unatoka katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Yeye Bwana anapoamua kutenda jambo hakuna wa kuzuia. Na ndio maana saa ile Yese amesahau watoto wake, amepeleka watoto 7, amemsahau Daudi, wamemficha kule machungani. Wanajua ya kwamba Daudi atatokea, wanajua kwamba Daudi ataonekana. Biblia inaniambia ya kwamba wakapitishwa wale watoto 7, walipopitishwa wote wakaonekana hawafai, walipopitishwa wote wakaonekana hawana maana. Kwa nini? Kuna mmoja aliyefichwa kwenye mapango, huyo ndiye anatafutwa katika jina la Yesu aliye hai. Oh, Bwana ametutuma Shinyanga, ametutuma Shinyanga. Ulikuwa umefichwa kwenye mapango, wewe ndio anakutafuta katika jina la Yesu aliye hai. Waliotangulia hao hawana lolote, waliotangulia hao hawana majibu, waliotangulia hao hawana neema, waliotangulia hao hawana majibu. Bwana anakutafuta wewe. Biblia inaniambia ya kwamba wamepita wale 7 wameondoka, wamepita wale 7 wametawanyika. Samueli akauliza akamwambia Yese, je, watoto wako wameisha? Ndipo kumbukumbu inakuja, anasema kako kamoja kule machungani. Hayayayaya, sijui kama watu wananielewa hapo. Hayayayaya, yamkini Shinyanga ilikuwa imesahaulika, yamkini Shinyanga ilikuwa haifahamiki. Wakati maendeleo yanapelekwa Shinyanga hayaletwi, wakati maendeleo yanapelekwa Dar es Salaam, Shinyanga hayaletwi. Leo tunakumbukwa katika jina la Yesu aliye hai. Leo tunakumbukwa na Bwana. Shinyanga imekumbukwa, lazima tupenye katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Yule Daudi aliyekuwa amefichwa kwenye mapango, ibada ikasitishwa kwa muda, wakasema hatuwezi kuendelea hapa, lazima apatikane yule aliyoko kwenye machunga. Yamkini huyo ndiye Bwana amemkusudia katika jina la Yesu. Biblia inaniambia kwamba wakakaleta kale ka kijana kakiwa kamekuwa ni kekundu kabisa, wala akatamaniki, kanaonekana kana maana, kanaonekana si kasamani. Sema amen. Sema amina kubwa. Nina ujasiri wa kusema haya. Niliwahi kwenda mwaka fulani, tulikuwa Dar es Salaam pale. Tumefika pale, tumetema madini, tumetema madini, tumetema madini. Wenyeji wa mji wakauliza, mnatokea wapi? Tukasema tunatokea Shinyanga. Mwambie jirani yako Shinyanga. Wakasema, ha, Shinyanga inaweza kuwa na hazina njema namna hii? Huko huko wasikotegemea linatoka jambo jema katika jina la Yesu aliye hai. Hata kwa Yesu alisema jambo jema haliwezi likatokea wapi? Come on. Shinyanga itatoa jambo jema katika jina la Yesu aliye hai. Shinyanga itatoa majembe katika jina la Yesu aliye hai, yatakayolima, yatakayopalilia na mambo yataenda katika jina la Yesu aliye hai. Muda wa kulalamika umekwisha, muda wa kunung'unika umekwisha, muda wa kulalamika umekwisha. Huu ni muda wa kukamata mabomu. Unajifunga viunoni mwako, unakamata zile silaha, unamwendea shetani, unamwambia upende usipende, utaachia katika jina la Yesu aliye hai. Yatosha ulivyonificha, yatosha ulivyonizika, yatosha ulivyoniweka kwenye mapango. Leo ni muda wa kutoka katika jina la Yesu aliye hai. Unamwambia leo huduma yangu inatoka, leo biashara yangu inatoka, leo utumishi wangu unatoka. Haijalishi umewekwa wapi, haijalishi umefichwa wapi, unamwambia shetani achia katika jina la Yesu aliye hai. Maana Biblia inasema amemeza mali, atayatapika tumboni mwake, atayaachia katika jina la Yesu aliye hai. Hayatakuzuia tena, hayatakukamata tena. Wako watu mahali hapa wana huduma kubwa ndani mwao, lakini adui ameweka vizuizi, adui amekwamisha kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie ya kwamba uko upako jioni ya leo, lazima upenye katika jina la Yesu aliye hai. Yamkini unaishi maisha ambayo sio Bwana amekuandikia, unaishi maisha ambayo ni adui ameyatengeneza, amekuweka hali duni, hali ya kuwa Bwana amekuinua. Nataka nikwambie unapenya katika jina la Yesu aliye hai, unapenya katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen, sema amina kubwa. Manake kama shetani ameiba, manake tuna uwezo wa kumpokonya. Sijui kama unaelewa. Mungu ameshatupa mamlaka ya kumiliki.
Kwa kama ametupa mamlaka, shetani amekuja ameiba, shetani amekuja ameficha. Tunaenda kumwambia achia katika jina la Yesu aliye hai. Achia katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi amemeza nini. Kuna watu hapa wana watoto wazuri kabisa, walitakiwa wafaulu kwa kiwango kikubwa, lakini shetani amewaficha. Na ukifuatilia misingi, Shinyanga inaonekana ilikuwa ya wajinga. Halo? Ufahamu ulikuwa umekamatwa, hatujui mambo ya kufanya, ndio maana
tulichezea bao almasi.
Sasa waliotangulia wanaendesha huo msingi ya kwamba watu wa Shinyanga watakuwa na elimu, watu wa Shinyanga watakuwa wasomi. Kwa hiyo wakitafutwa wasomi, wanatafutwa Bukoba, wanatafutwa Mwanza, wanatafutwa Arusha, wanatafutwa Moshi. Shinyanga inaachwa, inaonekana hawa ni watu ambao hawana akili, walichezea madini, wakachezea bao, wakasababisha madini yakaenda, wao wakaletewa gololi. Leo katika jina la Yesu tunakataa, tunasema sisi ni watu tulioerevuka, sisi ni watu wenye akili. Sema amen.
Na ujasiri wa kuyasema haya. Ukitaka kujua hilo nenda Azimio pale. Kuna shule imejengwa miaka 12 hakuna anayesoma pale. Miaka mingapi?
Kwa nini wamezuia wachawi?
Kwamba sisi hatusomaji. Mshindwe katika jina la Yesu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na Bwana anasema nitawapa akili katika mambo yote.
Atatupa akili ya kibiashara, atatupa akili ya kihuduma. Mimi nashangaa unakutana watu wanalalamika asubuhi mpaka jioni, mambo ni magumu. Umesimama kwenye zamu, rudi kwenye zamu, utatoka katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna mwingine anaweza kukutoa, hakuna mwingine anaweza kukuvusha. Yaani kama we ni mlalamikaji tu, hata ukipewa milioni hauwezi ukapenya. Lazima ushughulike kwenye ulimwengu wa roho. Ukishapiga kwenye ulimwengu wa roho, mambo yanaenda katika jina la Yesu aliye hai. Mali alizomeza anaziachia, mali alizobeba anaziachia, chochote alichokamata anakiachia katika jina la Yesu. Sema amen.
Nataka twende mbele za Bwana hapa. Simama kwa miguu yako pale ulipo.